Baada ya dunia kuadhimisha siku ya Kiswahili na kwa msisitizo ambao rais wetu ameuweka wa kukuza lugha yetu ya Kiswahili, sasa kuanzia mikopo ya mwaka huu, wale watakaosoma Kiswahili ukalimani, na hasa wale kwa utaratibu tutakaoeleza watakaosoma Kiswahili na lugha nyingine, watawekwa katika kundi la kwanza, kwa watapewa upendeleo mkubwa zaidi wa kupata mkopo ili wasome chuo kikuu. Lengo letu tunataka tupate wakalimani wengi zaidi, tunataka tupate watu wanaweza kuongea Kiingereza na Kiswahili kwa ufasaha, Kiswahili na Kifaransa kwa ufasaha, Kiswahili na Kichina kwa ufasaha, ili twende duniani huko, twende tukaeneze Kiswahili kama ambavyo ni wajibu wetu, na Tanzania hii hasa ndio kitovu cha Kiswahili. Kwa hiyo wale waliomaliza form 6 wanataka kwenda kusoma Kiswahili na lugha nyingine, kusoma ukalimani, watapewa ufafanuzi baadaye, wakiomba ule upendeleo ambao watu wa fizikia wanaopata, wa kemia wanaopata, na wao wataopata hivyo hivyo, itaongeza fursa yao ya kupata mkopo wa elimu ya juu.
Nukta TV.